Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii posti ambayo Nandy kaweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat kwamba anasema pale unapokutana na mtu, unapomuona mtu kavaa t-shirt ya African Boy na iPhone 17 ya orange kwa pamoja. Wakati hayo maduka ya African Boy pamoja na Nengatronics yalivamiwa na waandamanaji. Kwa hivyo unagundua tu kwamba huyu lazima na yeye alikuwepo kwenye maandamano. Haiwezekani avae t-shirt ya African Boy alafu ameshikilia simu ya iPhone 17 Pro Max. Kwa hivyo kama wewe sasa hivi ulikuwa na vitu hivyo, labda ulikuwa na nguo hizo za kutoka katika brand ya African Boy, alafu pia una simu hiyo ya iPhone na nini, unapokutana na watu basi wanakuwa wanakujaji kwamba huyu lazima na yeye alikuwepo. Kama hauna muonekano wa kuwa na hivyo vitu, lakini kama una muonekano wa hivyo vitu basi sidhani kama kuna mtu anaweza akakuwazia vibaya. Huyu anasema anajikaza tu lakini nauma vibaya mno, ni vile washalipwa. Wewe duka mchezo nini? Kwenye ile nyimbo yake ya My Baby unataka nikupe, unataka nini? Mpe duka sasa. So huyu hapa anasema eti anajikaza tu lakini nauma vibaya mno. Ni vile tu wameshalipwa. Hivyo wameshalipwa eh? Huyu anasema ulikuwepo wewe kipindi analipwa. Kwa sababu kwamba kama yalikuwa maboksi tu mzigo haupo pale je? Huyu anasema we hao wana hela wala hawategemei mambo ya siasa. Hicho kiduka wana weza kuweka hata 10 na wasiteteleke. Anasema we pambana tu na shida zako. Inauma kwa sababu ni mali hawakuokota. Walisota kuitafuta, ila sio kwamba eti ndo wamefilisika, hilo sahau. Huyu anasema kwamba unaona ulivyo mjinga, eti wamelipwa, ulikuwepo kipindi wamelipwa. Huyu anasema hao wanapiga shopping zamana, wapo South Africa, bibi na bwana. Unajuaje kama washalipwa mkwanja mrefu? Huyu anasema kwamba hela walizolipwa campaign ndo waanzie biashara upya. Huyu anasema hiyo ni husida na hasadi inayozungumzwa. Unaonekana una wivu sana na roho mbaya, au ulikuwepo kwenye maandamano? So wamemchamba kweli kweli huyu aliyesema kwamba eti watakuwa wamelipwa. Mungu Baba akikupendeza, huyu anayesoma comment kimya kimya asimalize huu mwaka bila kubadilisha mapazia. Huyu anasema kwamba na ananukia kisinia cha Shilole. Huyo mtu lazima alikuwepo kwenye maandamano. So huyu hapa anasema mtu amevaa t-shirt ya African Boy alafu ameshikilia simu ya iPhone 17 ya orange pamoja na ananukia kisinia cha Shishi Food. Huyu anasema kwa nini kunukia kisinia cha Shilole jamani?